Ali, kwanza hongereni mpaka sasa hivi naona klabu inazidi kuingiza mpunga kwa hichi kilichofanyika sasa hivi. Nimepata comment nyingi sana, nimepitia kwenye peji yenu, watu wanauliza pikipiki zinafikaje mkoani kwa haraka haraka?
Yes, kwanza yote ambayo yanatokea sasa hivi ni matunda ya transformation ambayo uongozi wetu chini ya Engineer Hersi Said ulikuwa ukiyafanya, na leo hii tunashuhudia taasisi, mashirika mbalimbali yakitamani kufanya kazi na Young Africans. Kwa nini yanatamani kufanya kazi na Young Africans? Moja ni kwa sababu klabu yetu sasa hivi inaaminika, klabu yetu kwenye level ya utawala mambo yake yamenyoka, lakini pia thamani ya klabu yetu inauzika vizuri. Ndio maana unaona leo Hero wamelipa milioni 300 kwa ajili ya kufanya biashara ya kutangaziwa product yao kwa miezi 18. Jana tumeingia contract na benki ya CRDB ambao wamelipa pia na wao kwa siku 7 tu za hamasa ya Pacome. Hiyo inakuonyesha ni kwa kiasi gani matunda ya transformation yanatunufaisha sasa hivi. Chukue fursa hii pia kuwakaribisha wadhamini na wawekezaji wengine kuja kuwekeza kwenye klabu yetu, kwa sababu ndiyo klabu pekee, ndiyo taasisi pekee ya mpira ambayo ukiweka fedha yako in return unakuja kupata kwa uhakika na haraka kile ambacho unakitarajia. Sisi tukienda kwenye negotiation na kampuni yoyote, ndio club tunaweza kuweka database yetu mezani, ukaona idadi ya wanachama na ukaona wapi ambako utawafikia. Hawa ambao wanauliza sasa hivi pikipiki zinafikaje mkoani, ni watu ambao wanachama wa klabu ya Young Africans. Tumwambie sasa hivi pikipiki ya kupanda wewe ni Hero. Unafikiwaje huko? Tunaye mkurugenzi hapa wa wanachama na mashabiki, kaka yangu Ibra, ambaye tunakubaliana kutokea sasa hivi tutaanza semina ya kuwaeleza wanachama wetu na viongozi wetu wanapataje mzigo, kwa sababu kituo namba moja cha kuuza pikipiki kitakuwa tawi la Yanga. Kwa hiyo viongozi wa matawi wanatakiwa wawasiliane na mkurugenzi wao kuweka oda zao. Kwa kama kuna mtu anatusikiza sasa hivi kupitia vyombo vyetu vya habari, anatakiwa haraka aende kwenye tawi lake, wasiliane na kiongozi ambaye nataka pikipiki yangu ya Hero. Pikipiki itakufikia hapo hapo ulipo, uwe Kigoma, uwe Mbeya, uwe wapi, pikipiki ya Hero itakufikia hapo ulipo.
So far wiki imekuwa ni ya moto sana, wiki imekuwa ni ya joto kali huko nje pamoja na ndani. Sijajua kwa nyinyi
Tuliamua mechi tulivyokuwa kwao. Wakija kwa wingi Benjamin Mkapa, tukawaona wamejaa, tukasikia sauti zao 100% wataenda kuona jasho letu likimwagika lote. Yaani ikiwezekana watacheza mechi ya Jumamosi kana kwamba hakuna mechi nyingine tena ya kucheza msimu huu. Kwa hiyo wanatuhitaji mno sisi wanayanga kwenda kujaa Benjamin Mkapa tuweze kuwa support. Hii mechi imeshatoka kwenye level ya kuwa mchezo, imeshakuja kwenye level ya vita, na tunatakiwa tukapigane hii vita tukiwa na akili, nguvu na maarifa ya pamoja. Kila vita ina silaha zake, na sisi wanachama na mashabiki wa Yanga silaha yetu ni sauti zetu. Tukienda kwa wingi Benjamin Mkapa tukashangilia, tutakuwa tumeshatangulia kuwapa nguvu wachezaji wetu wakiingia kwenye pitch kutupambania. Unajua kuna raha umekaa baadaye kwenye TV yako unashuhudia timu yako inapangiwa timu nyingine kwenye hatua ya robo finali. Sasa hiyo raha kabla hujaifikia kuna jasho la kuvuja, na hilo jasho tunakwenda kuvuja siku ya Jumamosi. Naamini kwa wanayanga ambao wako hapa Dar es Salaam na ambao wanakuja, kama kuna sababu itakufanya wewe usije Benjamin Mkapa, basi ni maradhi ambayo hayawezi kukwepeka. Lakini kama uko mzima na tiketi bado zipo, huna sababu ya kukosa kuja Benjamin Mkapa. Ni mechi yetu muhimu kuliko yoyote ile. Twende tukaitafute historia ya kwenda robo finali. Naamini wanayanga watakwenda kuibeba mechi hii, watajaa na tutakuwa na matokeo mazuri inshallah.
Ali baada ya mchezo wa KMC kuisha, ulisema kwamba hamna muda wa kupumzika, hamna muda wa kudeka, mnahitaji team fitness, mnahitaji timu ipate match fitness. Na mkasema kwamba mchezo dhidi ya Polisi kikosi kitaingia, lakini wanayanga wengi walistuka kuona baadhi ya wachezaji hawakuwemo kwenye kikosi cha Polisi dhidi ya Polisi Tanzania, wakawa wanapata wasiwasi labda kuna baadhi ya wachezaji hawako sawa. Kama msemaji, unawekaje sawa hao wanachama ambao sasa hivi wanapata na huo wasiwasi?
Tumeshazungumza mara nyingi, hakuna mchezaji yoyote wa Yanga ambaye ana tatizo la kiafya au ni majeraha. Hii jambo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi, kwa sababu hatuna majeruhi yoyote na hatuna shida yoyote ya kiafya kwenye kambi yetu. That means wachezaji wote wa Yanga wako tayari kwenye mechi ya Jumamosi. Kwa hiyo wana Yanga hawataki kuwa na hofu na lolote lile mpaka sasa hivi. Waongeze dua, twende tukiwa kamili Benjamin Mkapa Jumamosi. Na tukiwa kamili na support yao tutapata matokeo mazuri naamini.
Mmezoea kulipa kisasi, mlifanya hivyo mwaka jana baada ya kupoteza ugenini 2-0, lakini mwaka huu mnaenda tena kuirudia ile ile Benjamin Mkapa. Tunaambia nini mashabiki wa Yanga? Kipi ambacho ni ahadi ya wachezaji ambao wameitoa kwao?
Ahadi ya wachezaji imetoka kudokeza awali, wao wanataka twende sisi Benjamin Mkapa, na wao wanaamini tukijaa kama tulivyofanya kipindi kile cha Monastir tutapata matokeo mazuri. Hakuna namna sisi tutakwenda Benjamin Mkapa na malengo ya kutaka kupoteza. Malengo yetu ni kushinda na tushinde kwa idadi nzuri ya magoli. Kwa hiyo kuanzia dakika ya kwanza mashabiki watakaokuja Benjamin Mkapa wakiwa wamejaa vizuri wataona dhamira ya wachezaji. Kutoka dakika ya kwanza wataona dhamira ya klabu ya Yanga Jumamosi inafananaje. Wataona dhamira ya klabu yetu kutaka kushinda ule mchezo kutoka dakika ya kwanza. Kwa hiyo wasijue kabisa kwamba ni mchezo tu wa kawaida, ni mchezo ambao nimekwambia unakwenda kwenye level ya vita na wachezaji wako tayari kuvuja jasho lao kuishinda hii vita. Tujitokeze tu kwa wingi Benjamin Mkapa. Mengi mazuri yataonekana siku hiyo naamini.
Ally, kwa kumalizia, mlikuwa na malengo ya kufika hatua ya makundi. Sasa hivi kuna pressure ambayo mnaipata ya kuitaka robo fainali. Endapo ikatokea, japokuwa hatuombei, mmefeli kufuzu hatua ya robo fainali, kuna pressure yoyote ambayo mashabiki watawadai kama viongozi?
Huu sio wakati wa kujadili pressure ya kufeli itakavyokuwa. Hatuna mawazo hata 1% ya tunakwenda kufeli sisi. Sisi tunakwenda kufaulu. Na inshallah kwa nguvu ya umoja wa wanachama wetu, mashabiki wetu, uwezo wa wachezaji wetu, tutakwenda kufaulu. Hakuna mawazo ya kufeli hapa. Huko ni kurudishana nyuma. Tunakwenda Benjamin Mkapa kwenye vita na full focus tunakwenda kushinda huo mchezo. Hakuna mawazo ya kufeli, kwa sababu hatutaki kwenda kwenye mechi tukiwa na mawazo yasiyo kuwa yamekamilika. Mawazo timilifu ya Yanga ni kwenda kupambana dhidi ya Belouizdad, kwenda kushinda mchezo huo, kwenda kuingia hatua ya robo fainali. Basi.
Nikushukuru sana.
Asante sana.